Kitendo cha kutengeneza madawati, wazazi watatu mkaungana kama mnavyoonekana na mmekaa kwenye madawati kuthibitisha kweli mmeyatengeneza 61 ambayo muda mfupi mnanikabidhi. Hongereni sana. Hongereni kwa sababu mnazitoa kama ifuatavyo. Kutoa pesa sio kazi ndogo. Kutoa pesa inahitaji ni moyo utokao ndani. Na neno la Mungu kila siku siachi kulisema. Anasema hebu nijaribuni kama sitaenda kuwafungulia baraka. Nyinyi mmeenda kugusa watoto hawa wanaosoma shule. Mmesikia historia ya afisa elimu aliyesoma katika shule hii, leo ni afisa elimu katika jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo hongera sana mwalimu, kwa sababu Mungu aliona leo uwe pamoja na wazazi hawa. Lakini wapongeze ndugu zetu ambao tayari ni wadau, wamechangia na wao kutujengea, kujenga kile choo kizuri kabisa chenye matundu 4. Nao mnaona mbele zetu, hebu nao tuwapigie makofi. Lakini kubwa hili ambalo mliojitoa nyinyi wazazi, kitendo cha kukubali kutengeneza madawati, nirudie, ni kitendo cha kuigwa. Ni shule chache sana ambazo wazazi wake huamua, na nikiangalia hapa, wengi hapa waliojitolea ni kina mama. Kweli kina mama ni jeshi kubwa. Hii inathibitishwa, mkuu wa shule ni mama, mtendaji wa kata ni mama, piga makofi. Makamu wa rais wa nchi yetu ni mama, piga makofi. Naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama, piga makofi. Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Sasa kina mama wanaweza, na wanaweza hasa wakina mama wa Mbeya. Mama wa Mbeya wana uwezo wa kushirikiana kufanya kazi bila kusita, na ndipo maneno yanasema mikono milegevu itakufa maskini, wanaopenda usingizi watakufa maskini. Lakini kwa kina mama wa Mbeya hawalali, wanafanya kazi. Kwa hiyo madawati haya yatakuwa ndio chachu ya kuwafanya wanafunzi wasome kwa bidii. Na ndio maana matokeo ya mwaka 2018 ilikuwa shule hii ya Mlimani ilikuwa 28, na mwaka 2019 ni ya 16 kati ya shule 73. Hongereni sana. Kwa hiyo tukupongeze mkuu wa shule au mwalimu mkuu pamoja na walimu wote ambao hamlali kwa ajili ya kuwafundisha. Haya mnayoyafanya walimu, ndio maana chachu kwa wazazi imekuwa kubwa. Wanajua hawatakalia mahali pazuri, watakaa mahali pazuri na wao watafaulu. Na kama watafaulu watakuwa tena ni majibu ya kuwaondoa kwenye umaskini. Haleluya. Kwa hiyo niwaombe sasa wazazi, pamoja na kupokea madawati 61, mliahidi mtakamilisha 103. Bado yale 40 na ngapi? 40 na ngapi? 42, ambayo muda mfupi kama nilivyoambiwa na yenyewe mtakamilisha. Niwaombee sana ili pale ambapo unapotoa Mungu akapajaze. Na kwa vile na mimi nimekuja, na mimi sitawacha kamwe. Sitawacha kamwe. Kwa sababu jitihada hizi lazima tuziunge, serikali lazima iunge jitihada. Na ndio maana hapa tulitoa milioni 8 na tutaendelea kutoa. Sasa na mimi nitaunga madawati 4. Madawati 4 ili niongeze idadi ya madawati hapa.
Siku ya leo naweza nikasema kwamba ni ya kihistoria. Ni siku ya kihistoria kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumzia swala la wananchi kufanya shughuli za maendeleo. Nyie mmezionesha kwa vitendo, jipigeni makofi. Kitendo cha kukaa chini kama wazazi kuamua kutengeneza madawati kwa ajili ya watoto wetu ni jambo ambalo kwa vyovyote vile pengine kuna wengine waliwapuuza na kuona kwa nini mnafanya hivyo, lakini nyie mkasema hapana, tunataka kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kufanya shughuli za maendeleo yetu wenyewe.
Madawati mliowatengeneza watakaokalia ni watoto wetu. Serikali inafanya kwa nafasi yake, itaendelea kuunga mkono juhudi mnazozifanya. Leo hii tulikuwa tunapiga mahesabu hapa kwa madawati haya mtakayowatengeneza na mengine ambayo bado mmeahidi kuyamalizia, mtafanya hii shule itakuwa ya kihistoria, kwani wanafunzi wote sasa wataweza kukaa kwenye madawati. Jipigeni makofi. Na kwa sababu leo hii wakati nampa taarifa mkuu wa wilaya alisema tukio hilo nitakuja mimi mwenyewe, na alikuwa na kazi nyingi za kufanya, ana matukio mengi ambayo yanatokea ndani ya wilaya hii, lakini akasema naomba wazazi hao wanisubiri, nitafika mimi mwenyewe, na amefika. Nakushukuru sana mgeni rasmi. Kwa mambo ya maendeleo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya huwa hana mzaha. Ingekuwa kuja hapa kupiga stori asingekuja, lakini kwa mambo ya maendeleo, kwa swala la kuja kupokea madawati yaliyotengenezwa na wazazi, akasema nitakuja mimi mwenyewe. Sasa mimi shule hii ya Sinde ndio iliyozaa hii shule ya Mlimani. Labda tu kuweka historia vizuri, mgeni rasmi, mimi nimesoma kwenye shule hii ya msingi Sinde. Kwa wazazi, mimi hapa ni mwanenu, nimetokea hapa, nimeanzia kusoma hapa. Kwa hiyo watoto wenu hao wapo watakao nizidi hata mimi. Huenda watakuwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, pengine hata mawaziri. Kwani nani alijua wakati mimi nasoma hapa leo nitakuja kuwa afisa elimu? Nani alijua? Wakati hapa mzee Mwafrika tunamhamisha kwenye nyumba ilikuwa hapa mzee Mwafrika miaka ile. Nimebeba tafari mimi hapa kwenda kumjengea shule kule mzee Mwafrika. Baadhi ya madarasa huko nyuma mimi nimeshiriki kufyatua matafari. Kwa hiyo mnayoyafanya kumbe ni asili ya eneo hili kujifanyia maendeleo yao mwenyewe.
Mr. Ibrahim Mbembela na mwenzetu Nasoro walipata taarifa kwamba hii shule ina shida ya vyoo. Kwa hiyo walichokifanya, tulikutana sisi kama wadau kwa kutumia pesa zetu na kuwachangisha marafiki zetu ambao tunakuwa nao katika jamii. Kwa hiyo tulichangishana pesa kidogo tulizozipata na tukasema tukarabati choo cha walimu kwa sababu wanatumia choo cha shule ya jirani. Kwa hiyo kazi tulizozifanya, kwanza tumekarabati floor za madarasa mawili ambao nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama itakupendeza utaona. Kwa kweli tulipita pale hali ilikuwa ni mbaya sana. Shule ilikuwa na maandaki, ile floor ina maandaki. Kwa hiyo tulikarabati na hata muonekano wake ni mzuri na nia yetu ni kukarabati zaidi. Lakini pia kwa upande wa shule wa choo tumejenga kile choo matundu mawili kwa ajili ya walimu wa kike na mawili kwa ajili ya walimu wa kiume. Tumepandisha kuta, tumeshapaua na lile shimo kubwa la maji machafu tushaziba tayari. Kwa kazi zilizobaki ni kupiga plasta, kuweka mfumo wa maji na kuweka vile vyoo. Kwa hiyo mwezi Januari kidogo ulikuwa mgumu, lakini nafikiri kuanzia hii February tunajipanga tena ili tuhakikishe ile kazi tunaimaliza, ili walimu wetu wawe na vyoo vizuri, wapate hata hali ya kufundisha. Lakini pia tutaendelea na ukarabati madarasa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Lakini pia niwapongeze wazazi, kwa kweli imetutia moyo kwamba na nyinyi mnaona umuhimu wa elimu ya watoto wetu. Serikali inafanya kazi yake, lakini na sisi kama wazazi tuchukue pia upande wetu kuwasaidia watoto wetu wasome sehemu nzuri.
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Osia Mbembela, ni mkazi wa Mbeya, pia ni mzaliwa wa Mbeya. Ni wadau ambao tuliguswa baada ya mwalimu mmoja kuja kutufata na kuomba sapoti ya vyoo vya walimu pamoja na madarasa. Alitufata Mwalimu Kibona akatuomba zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini tulimwahidi na tulimwambia tutakuja, na tuliweza kuja, na nafikiri tutaendelea kuja kama alivyosema mjumbe aliyepita kwamba mwezi Januari kidogo ulikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo tunaahidi bado choo tutaendelea kukimalizia ili walimu waendelee kutumia.
Kwanza nawashukuru wazazi kwa utayari wao wa kuweza kutoa kile ambacho Mungu amewajalia kuweza kujenga, kuweza kuimarisha shule ya msingi Mlimani, kutengeneza madawati haya ambayo siku ya leo mnatukabidhi kama shule ya Mlimani. Pili, nasema asante kwa ajili ya afisa elimu. Tulimwambia kwa dharura sana, Lakini kwa sababu ya utayari wake, ni siku chache sana ambayo tumemwambia kwamba tutakuwa na tendo kama hili la kukabidhiwa madawati, akawa tayari na kuja kushiriki pamoja nasi. Pia namshukuru sana kamisa, bosi wangu na mwajiri wangu, kwa heshima kabisa kuwa tayari kushuka kuja kwenye shule ya msingi. Mungu wetu wa mbinguni asikupite, anapozuru wengine aweze kukuzuru nawe, usibaki hapo ukapate kuzidi kuinuliwa. Maana ungesema niko bize, tungekufanya nini? Lakini umetuthamini, uko pamoja nasi. Pia namshukuru sana afisa mtendaji, kila tunapolia anakuwa tayari kutusikiliza.